Watoto wa Mbagala wote wananijua. Sidhani kama wewe mwenyewe umenisahau. Oya we! Wenye vipara?
Atuchekeshe.
Unasemaje wewe nyoko wewe? Eh? Wewe una kipara? Eh? Nakuuliza una kipara? Mpumbavu mkubwa wewe, umeweka viblichi kama wale wanawake wa dance dance katika kitambaa cheupe wanaopanda katika meza. Hizo kodi za wenye vipara tu. Vipi mjomba, mbona tunafuatana hadi maeneo ya kazi?
Mjomba, ni bahati mbaya, lakini kulikuwa kuna shida kidogo.
Sure. Hivyo ni viatu vyangu.
Changamka wewe. Kumbe nilikuja pekupeku. Mjomba, usishangae. Kuna watu sasa hivi wananiita mlisho mpoto. Njoo tuongee.
Samahani mjomba.
Mjomba, si kuna jambo kidogo limetuleta hapa. Ndugu yangu hapo Jamali, kuna mtoto kidogo kamuelewa hapa kijijini, Sonia, mtoto wa Bizuena yule. Sasa nikaona ngoja kwanza tuje tulifikishe kwako wewe kama mjomba, tujue tunafanyaje katika hili.
Ndio hivyo mjomba. Ni Sonia.
Nyembwa, saa 11 jioni tukutane. Nifuate mjomba.
Sonia, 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 Sonia.
Mjomba, mjomba. Bado tunazidi kwenda tu. Tangia kule unaniambia subiri subiri.
Nisikilize mjomba. Unajua kwa sababu gani mimi nimekutoa pale? Kwanza sikutaka wale vijana wasikie hiki tunachokizungumza. Lakini pili, wale vijana wamenichanganya sana kwenye kazi zangu leo. Yaani kila kitu wameharibu kiasi kwamba sina mudi yoyote ile. Lakini cha tatu, jambo lako huwezi kufanikiwa.
Kivipi mjomba?
Unamfahamu yule kijana Sam wa Bizwena?
Yeah, namfahamu.
Yule kijana amekufa. Na amekufa kwenye mission ambayo mimi nilimwagiza. Kwa hiyo yule bibi siku zote nafikiria mimi ndo msababishaji mkubwa. Na ndio maana nikakwambia huwezi kufanikiwa.
Sawa mjomba. Lakini mahusiano yangu mimi na hicho unachoniambia kinahusiana nini?
Eti Mfinanga.
Ya, ni kweli mjomba. Unajua wewe ni mjomba. Sisi tulitegemea utachukua mamlaka yako kuhakikisha sisi tunampata Sonia. Kwa sababu ndugu yangu hapa ndo kwanza amezama kwenye penzi.
Aha. Hiko ndo mnachokifikiria. Unajua nyinyi vijana wa siku hizi mkishabadilika sauti tu na ndevu zikishaanza kuota, basi hakuna kingine mnachokifikiria zaidi ya ndoa. Mara nyingi sana ndoa zenu zinakuwa ndoa ngono. Umechukuzana na huyu kijana mwenzako, nywele zimejiongota, analeta stori zake za umalaya. Ni hakuna chochote cha kufikiria umalaya tu hapa. Nisikilize mjomba. Unakiona hiki kichwa hiki? Hiki sio kichwa cha chaji au kichwa cha habari. Hiki ni kichwa cha kiparaingwe, kichwa cha doko, kichwa cha makumazani, kichwa cha familia. Nikikwambia jambo lolote ujue nimelifikiria kwa kina. Na ndio maana nikakwambia huwezi kufanikiwa kwa sababu mimi na yule bibi vita ni vita mura.
Ah, mjomba.
Malizia mlisho mpoto. Ndio maana natembea pekupeku. Utanitaka.
Yeah. Oh, oh. Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Sonia, Sonia, Sonia,
Mjomba. Vipi, mbona unaonekana huna furaha?
Hapana mjomba, niko sawa.
Nisikilize Jamali. Marehemu dada yangu kabla hajakufa aliniambia na kuachia kijana wangu jembe. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote kinakusibu alafu hutaki kuniambia au unanificha, ujue unanikosea na unamkosea mamako mzazi.
Sonia, Sonia, Sonia.
Mjomba, mimi najua unajua kama nampenda sana Sonia. Alafu Sonia ni mwanamke ambaye amekaa katika moyo wangu. Lakini nashangaa mjomba, mama yake hataki kabisa niwe karibu naye. Yaani hataki hata kusikia kabisa.
Labda nikuulize swali. Katika maisha yako ushakuniona mimi nipo na mwanamke?
Hapana.
Unajua kwa nini sina mwanamke?
Hapana mjomba.
Sasa leo nakwambia hivi, mimi siandafii sana wanawake kwa sababu wanawake wana mambo mengi sana. Na nakumbuka mara ya kwanza nilikwambia katika ile familia huwezi kufanikiwa kumpata yule Sonia. Wewe mjomba wangu mbona unakuwa mpuzi mpuzi? Kwa sababu katika ulimwengu wanawake wapo wengi sana na Mungu amewaumba kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo una nafasi kubwa ya kutafuta mwanamke mwingine na sio yeye Sonia. Yeye nani? Yeye nani katika maisha haya?
Mjomba, unajua wewe ndo unajua lakini hujui sana kuhusu mapenzi. Usichokijua mjomba kwamba mimi nampenda sana Sonia. Nampenda tena sana.
Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Sonia.
Huyu mpuzi siku hizi anaanza kunitusi. Mimi siyajui mapenzi. Ha? Kuna siku nitamshika kolomelo lake huyo, atanipa elimu ya mapenzi. Alafu atajua kati yake yeye na mimi nani kaanza kuona jua. Nyoko.
Sonia. Karibu.
Asante, habari yako?
Safi tu. Sijategemea kukuona nyumbani kwangu.
Ni kweli. Mimi nimefika hapa lakini sio mkaaji sana. Nilikuwa na shida ya kuonana na Jamali, hivyo nimeona wewe ni rafiki yake sana mkubwa na Jamali. Kwa hiyo nilikuwa naomba unikutanishe naye.
Kwani kuna shida?
Kuna issue imetokea kidogo nyumbani. Mama kuna kitu amekifanya kwa Jamali huwa sijapenda. Kwa hivyo nimekuja hapa niweze kuonana naye.
Kiukweli sio vizuri. Lakini kwa kuwa umefika kwa ndugu yake Jamali, naomba nisubiri hapo. Mimi nikakufusia Jamali. Haya, unakuja?
Tuachane nayo. Kuna kitu nahitaji nikwambie.
Okay, niambie.
Nahitaji turudishe uhusiano wetu.
Jamali kama Jamali.
Kama mnyama au sio?
Fresh. Nyama mzee. Mambo
Poa, mzima.
safi. Jamali, nahitaji kuzungumza naye.
Sasa hivi hapa hapa.
Kama inawezekana.
Semeni samani. Nataka nizungumze kidogo na ndugu yangu hapa.
Sawa.
Wewe tayari tena.
Mfinanga, wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Siwezi kurudia matapishi.
Hapo. Nakukubali bwana, au sio mambo yako.
Achana naye yule.
Sasa bwana, Sonia akafika nyumbani.
Ndugu yangu.
Kweli? Huo ndio ukweli mwanangu, nimeshangaa mtu pufu katokea mimi mwenyewe akafanya pam pam pam. Sonia akafika nyumbani na anakutaka wewe.
Sasa anihitaji mimi au amekuja na mambo yake?
Sasa mimi nikutania kwa jambo la Sonia. Sonia akafika nyumbani na anakutaka wewe, nikamwambia basi wewe ngoja, mimi si kidume, mimi ndugu yake. Ngoja mimi nikakuitie, Jamali anakuja hapa.
Unajua nini? Yaani mama yake jinsi alivyokuwa mkali. Sawa eh? Yaani sikutegemea kabisa kama atakuja nyumbani kwenu.
Wewe demu anakupenda, sema wewe tu tulize akili.
Oh, sasa msikia, ngoja naomba mimi niende kwanza ndugu yangu.
Twende.
Tukiwa wote nitashindwa kuzungumza. Wewe kanisubiri maskani pale.
Safi.
Sawa.
Lakini nisikie mistari. Fresh bwana.
Haina noma ndugu yangu.
Jamali kama Jamali. Hizo.
Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Sonia, Sonia, Sonia,
Nina wivu kuliko ninavyojipenda mwenyewe.
Sonia.
Nina wivu kuliko ninavyojipenda mwenyewe. Kwani maisha yangu yalivyokuwa magumu, kwani Mwenyezi Mungu.
Dada,
Hey, mdogo wangu.
afadhali nilivyokukuta dada.
Kulikoni?
Dada Jamali amerudi. Tena amekuwa mzuri.
We, usiniambie.
Hivi dada, ina maana madudu uliyofanya kwa Jamali hapo awali umeyasahau? Au nadhani kila siku utakuwa ni watu wa kusupport ujinga wako?
Ke!
Wewe unadhani madudu yako unayofanya na mwenzio doko sisi tunafurahiwa nayo? Tumekaa tu tunakuangalia.
Sikia nikwambie Kabaselo. Huo ujinga uliouona niliofanya kwa Jamali ndio ulokukuza wewe. Alafu nikwambie kitu. Mimi ni dada yako. Nimekuchambisha toka mdogo mpaka sasa ulipofikia.
Eh! Sitaki hizo kelele zenu hapo. Naomba kila mtu akafanye shughuli zake.
Yeah. Oh, oh. Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Ulisema unanipenda sana.
Samahani Sonia. Najua nimekuchelewesha sana. Nipata taarifa zako kwa Mfinanga.
Okay, sawa. Ila samani kama maneno yangu nitakayoongea yatakukwaza.
Bila samahani.
Jamali, kiukweli nimetokea kukupenda. Japokuwa ni ngumu sana kwa mwanamke kumwambia mwanaume hisia zake.
Sonia, umesema?
Ila niamini nakupenda.
Okay. Hata mimi pia nakupenda. Na tangia siku ya kwanza nakuona, moyo wangu tukiwa kukutamani sana na kukupenda. Lakini nikashindwa tu jinsi ya kukutafuta na kukwambia. Na hata siku nakuja nyumbani kwenu nilikuja kwa niaba ya kukwambia kwamba nakupenda. Lakini mama yako akaita sintofahamu. Sonia, nakupenda sana.
Oh, oh. Ulisema unanipenda sana,
Sonia!
mbona? Ulisema unanipenda sana.
Ehe, afadhali nimekuona.
Shikamoo mama.
Shikamoo ndo heshima. Taarifa zako zote ninazo. Hivi naomba nikuulize, ina maana hujamuona binti yoyote katika hili eneo? Ni binti yangu mimi tu ndio umemwona wewe, si ndio? Sasa basi, kama yule binti ni binti yangu mimi na amekaa tumboni kwangu miezi 9, kwa taarifa yako utauponza.
Sonia,